Sala yetu insha Allah, na atulipe ujira uliokuwa mkubwa. Allahu akbar.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Rabbana walakal hamd.
Allahu akbar.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal ladzina la yu'minuna bi ayati llah la yahdihimullahu wa lahum 'adzabun alim. Innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah wa ulaika humul kadhibun. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar.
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 Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Astaghfirullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma, Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, ittaqullaha haqqa taqwa wa'lamu anna yawmakum hadha yawmun adhim, mwogopeni Allah na mumche ukweli wa kumcha, na kila mmoja afahamu kama siku ya leo ni siku iliyokuwa kubwa. Kwanza ninamwomba Mwenyezi Mungu kwa kibaridi hichi na uvumilivu huu, namwomba atupe ujira uliokuwa mkubwa. Yaumu idin wa farhin wa farahin wa shukrin lillah, ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku ambayo kimetokea kisa cha Ibrahim na mwanao, ambapo alisema ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, e mwanangu, nimeota usingizini ya kwamba ninakuchinja. Kisha akamwomba ushauri, fanzur madha tara, unaonaje? Mtoto akamwambia ya abati falma tu'mar, fanya yale ambayo ulioamrishwa, utanikuta kwa Mwenyezi Mungu mimi ni mwenye kusubiri. Kwa kweli ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, ipo haja ya waja kujikurubisha kwa Allah kwa yale yaliyokuwa mazuri, kwa maana mengi tumekwisha yatenda. Kuna maneno matatu ambayo Imam Ali radhiyallahu anhu aliulizwa na wenzi wake, aliulizwa kuhusu nini? Ani dunia, aliulizwa kuhusu hii dunia ambayo tumo ndani yake sote katika hii dunia. Imamu Ali akayasema maneno matatu: taghurru, dunia inampumbaza mtu; watadhuru, dunia inamdhuru mtu; watamuru, na dunia itakwisha. Na binadamu yule ambaye atachukua dunia akaiweka rohoni, aitoe aiweke mkononi, alafu akhira iweke katika moyo wake. Mungu ni mkubwa, yafaa kumwabudu na kumsujudia. Kuna watu wanatafuta katika hii dunia mpaka wanatafuta vya haramu, na ndio maana wanavyoni wanasema la taklaq wa rabbuka Allah, usiwi na uoga na wasiwasi, na Allah ndiyo Mola wako. Wala tahzan, wala usihuzunike. Wa amruka biyadillah, mambo yako yote yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Wala taias, wala usikati tamaa. Inna Allaha qasama laka rizqa, Allah amekwisha kugawia riziki. Yataka mwanadamu ule riziki ya halali, achana na ya haramu. Unataka sifa za dunia, watu wakusifu ya kwamba wewe una mapato, lakini umeachuma katika mchumo wa haramu. La taakuli lharam, usili haramu. Wala taasi llaha, wala usimuasi Mwenyezi Mungu. Kun maa Allahi yahfadhuka, kuwa pamoja na Allah, Allah atakuhifadhi. Binadamu anaweza kuona maisha kwake ni magumu, mbona fulani anaendelea, akawa na fikra Acha nifanye biashara ya bangi kutoa hapa kupeleka Burundi. Ni biashara inafanya baadhi ya watu wengi, utapata hela, utatajirika, utasifika na watu, lakini kumbuka ndugu yangu Muislamu, adunia taghurru, dunia inampumbaza mtu, watadhuru, na inamdhuru mtu, watamuru, na itaisha. Tunatafuta vingi vya haramu kwa kutaka sifa kwa watu, kwa kutaka sifa za kustarehe na wanawake, kwa kutaka sifa za kubadilisha vipandwa, lakini tukumbuke tutaonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Laisat saada an tamlika kulla shay'in, furaha sio wewe ujikute umemiliki kila kitu ambacho unachokiona katika hii dunia. Innama saadatu, hakika furaha ni ile ambayo utakayokuwa nayo wewe, alafu imridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, yapo maneno manne yatakiwa mwanamume na mwanamke, haya mambo manne myazingatie. Arba'u la ya'rifu qadraha illa arba, mambo manne hakuna watu wanaojua thamani ya haya mambo manne isipokuwa watu wanne. Arba'u, mambo manne, la ya'rifu qadraha, hakuna mtu ambaye anajua umuhimu wa haya mambo manne illa arba, isipokuwa watu aina nne. Moja, la ya'rifu qadra alhayati illa almauta, hakuna ambaye anajua umuhimu wa uhai, kama uhai ni kitu cha thamani cha kuweza kufanya ibada na kumwabudu Allah kama wafu. Aliyokufa anajua kama uhai ni kitu cha muhimu sana, lazima mtu itumie fursa. Lakini mtu yuko katika uhai, amepata riziki ya Allah, usiku yuko anakumbatia hawara, na kwa hii baridi anataka igamie kifua chake, tena anaona raha, tena anafurahi, na adhana inatoka hasani, Allahu akbar, Allahu akbar, yeye ndo anakumbatia limama, anaona kama hela zake zinampa nafasi nzuri ya kuweza kustarehe. Ni wangapi maisha yao mazima ni kustarehe na wanawake? Ni wanawake wangapi maisha yao mazima wao ni kustarehe na wanaume? Hakuna mtu anajua thamani ya uhai isipokuwa yule ambaye amekufa. Ndugu zangu Waislamu, tujaribu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'rifu qadra sihhati illa ahlu saqam, hakuna ambaye anajua umuhimu wa siha isipokuwa mwenye maradhi. Ndugu zangu Waislamu, nilikutana na mtu anatembea, lakini kuna chombo walimwekea hapa kwenye kifua chake, kiko kama bateri, kinatumika na moyo wake. Wanasema kumbe mwanadamu ana umeme katika mwili, kwa hiyo njia zake za umeme, chombo chake kimeharibika, anatembea na bateri, kila miaka 4 wanalibadili, na anapumua vibaya, hawezi kutembea. Lakini wewe uko na siha, hiyo siha yako wewe unatembea kwa kumwasi Allah. Na wengi wallahi billahi tallahi wanaishi kwa maasi. Hivi una uhakika kama tumeswali leo, lakini kuna mtu hakuswali alfajiri? Kuna mtu ana nguo mpya, ana nguo mpya, akikosekana uwanjani hawatamuona na hiyo nguo mpya, anakuja na kuvumilia baridi. Ndani hakuna baridi, lakini hakusali. Lakini kwa sababu watu wamuone na nguo mpya, yuko hapa baridi inampiga. Allahu akbar. Bwana, hatukuswali nyumbani, tumo ndani. Kwa nini? Dunia bado inatudanganya. Tujaribu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'rifu qadra shabab illa al-haram, hakuna Umuhimu wa ujana isipokuwa mzee. Bwana mmoja alimuoa mtoto mdogo, yeye alikuwa ameshakuwa na miaka 70, akamuoa mtoto mdogo. Alipomuoa mtoto mdogo, tendo la ndoa kwake likawa dhaifu, alafu na mtoto ni mpya. Alikaa nje akajinamia, akasema ya laita shababa yaudu yauman, laiti ujana wangu ungerudi siku moja. Fa ukhbirahu bima faala almashibu, nikauhadisia uzee umenionyesha habari gani. Wewe unautumia ujana wako vibaya, kuna siku utajuta ujana wako ulivyoutumia. Utumie katika ibada. Kuna watu ujana wao ni kutumia tu kwa wanawake. Kuna wanamume hapa kazi yao, ninarudi kipengele nilichokiacha hiki ndogo. Kuna wanaume kazi yao ni kukaa asikie nani kaachika, aanze kudema kama nzi. Ndio fikra, nani kaachika. Na kuna vijana wadogo wadogo, Mwenyezi Mungu atunusuru, ni waongo katika uchumba, kuwadanganya wanawake. Anaingia kwa gia ya kuoa, kumbe nia yake ni mdokozi. Anakula chapati kwa kule kwetu, anapewa sambusa. Mtoto mwanamke anamtetemekea kama mfalme. Mtoto mwanamke anajijenga. Mtoto mwanamke anamtafutia nafasi katika moyo, anamuweka, anakuthamini, huu ni mchumba. Ukishaonja na kudokoa, unakwenda kuchumbia pengine. Je, wewe kijana usiomwogopa Allah, ulishadanganya kuchumbia nyumba ngapi? Tumwogope Allah. Tunadanganya sana uchumba, hatumwogopi Mwenyezi Mungu. Pamoja na kofia zetu tumekaa, ndio sisi hawa hawa tunaochumbia, tunadanganya. Pengine kuna dada kule umemdanganya, na hawa dada ni waongo, na wao sio hawa, ni wale wako kule. Anakudanganya wewe ndio mchumba wake, ana mwingine wa pembeni. Wanachanganya mambo, matatizo. Binadamu kama hujui utukufu wa Allah utatenda madhambi mengi. Ni nyumba ngapi? Ni nyumba ngapi? Baadhi ya kina mama wamuogope Mwenyezi Mungu. Una watoto 6, lakini wanne ndio wa kwako, wengine ni wa rafiki zako. Si watoto wamejaa. Unakaa barazani, wewe mwenyewe unawatizama, unasema huyu nimepigwa huyu. Wewe mwenyewe barazani unaona kabisa huyu nimepigwa huyu. Watu hatumwogopi Allah, watu imani zimekaa dhaifu. Wallahi tumuogope Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waheshimiwa, min sifati awliyai llahi thalatha, sifa za watu wema wanaopendwa na Mwenyezi Mungu ni tatu. Moja, arrujuu ila Allahi fi kulli shay'in, kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Wallahi tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Na kuna watu, siku moja nimepita, ndugu zangu Waislamu, usiku nimeshuka salatu isha Buyenzi, wadada wawili wako wanazungumza. Msikilize dada mmoja anasema, anamwambia mwenzake, madam, sijaumwa, Mwenyezi Mungu amenipa duka langu la bure liko katika mwili wangu, na hawa wanaume ni wa roho. Nitapanga nyumba, nitasomesha watoto, ule mwanaume ataaibika.
Yani anakusudia na duka lake, tunda lake la kutoa kwenye zinaa. E mwanamke ambaye unakaa wewe maisha yako ni mwanaume huyu aje, ukae naye miezi minne mingapi, ufukuze aje mwingine, unawabadilisha, unaona ndio utapata. Muogope Allah, muogope nani? Allah. Kuna mtu anaishi kuvaa kwake, kula kwake, mafuta yake, sheni zake, viatu vyake, rushbeze yake, zina. Alafu lingine, msione mkadhani kama nawasomea tu akina mama, narudi na nyie. Kuna wanaume hawakuchinja, lakini amemnunulia hawara nguo ya 5,000. Hakuchinja, anakwambia sina uwezo wa kuchinja. Anaomba na mashehe, jitolee kuchinja, hachinji, lakini amemuuzia hawara nyumba ni nguo ya 5,000 ya 6,000. Alafu la ajabu, na yule hawara anakuja na ile nguo kufanya pirika na mke wa watu. Kuna mahawara wengine hawana haya, hawajiogopi. Huyu ni mtu wa ndoa. Si hayo tu, kuna mke wa mtu anagombana na mwanamke mwingine kwa mwanaume mwingine, na wanafanya pirika, na wewe ni mke wa mtu. Ndio maana ninasema baadhi ya watu leo sio watu, ni watu watu. Tujikosoe ndugu zangu Waislamu, tufanye yaliyokuwa mazuri yatatusogeza kwa Mwenyezi Mungu. Ili ndugu zangu Waislamu, nisikupotezeni muda. Ya ibna Adam, e binadamu, la ta'man bishababika, usijipe kitumaini na utulivu katika ujana wako ukafanya unalolitaka. Fakam min shabin sabaka alaihi almaut, ni vijana wangapi kifo kimwatangulia? Kuna video nilikaa kitandani mwangu ninaiangalia, ninayafuata maneno ya mmoja katika wazee wa hapa hapa, yakanitoa machozi kwenye kitanda changu. Mke anaingia anakuta niko najifuta machozi. Makaburini, baba anasema, mwanangu Hussein nimemleta aje kunisaidia. Mwanangu nimetegemea atanizika, sasa nimemzika. Maneno mazito. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Ni kijana ambaye mmezunguka naye, mkacheza naye, mkafanya naye mambo mengi. Baba alikuwa anajua mimi nitakufa nimwache mwanangu, mwanaye akamwacha baba yake. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema na muondolee adhabu za kaburi. Sasa wewe ujana wako kipi kinakudanganya? Kama walivyoondoka hao, na wewe utaondoka. Muogope Allah. Kama unavyowazika wenzako, na wewe utazikwa. Muogope Allah. Tunadumu katika zina, tunadumu katika maasi. Kipengele kingine, Waislamu wanaume, mna tabia mbaya za kurubuni wake za watu. Hapana kujinamia, inukeni. Mna tabia mbaya za kurubuni wake za watu. Unamnyang'anya mwenzako mke, unajivunia nguvu za kiume. Kuna siku Allah anaweza kuzipunguza, alafu na wako wakamshughulikia kama unavyoshughulikia wao wengine.
Man zana yuzna alayhi, anayezini mke wa watu na yeye watamzinia. Inafikia unamnyang'anya mwenzako mke, unakaa naye. Alafu kuna swala nimeshakukatazia, sio mimi, ni Mungu. Masuala ya kujua mwenzako yuko kazini ndio unaenda kutembea kwake kwa mke wake, acheni ubandi, ni ufidhuli. Unafahamu mwenzako yuko kazini, wewe ndio unaenda kumtembelea mke wake. Na wake nao wamuogope Allah, waheshimishe utu wao. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa ambayo tunamkosea usiku na mchana. Hakika yeye ni mwingi mwenye kuwasamehe waja wake. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man takabbarta bimalin aina man jama'u al-amwala qablaka, ewe ambaye una kiburi kwa ajili ya mali, wako wapi ambao wamekusanya mali kabla yako? Wamekufa. Ya man takabbarta bijamali aina man kanat wujuhuhum tudrabu biha al-amthal, ewe mwanamke, ewe mwanaume ambaye unajivunia uzuri, wako wapi wale ambao walikuwa na nyuso nzuri na tai nzuri hadi wanapigwa mifano? Asbahu fi turabi dafina, wamezikwa. Alafu ndugu zangu Waislamu, siku hizi yako magrupu ya Waislamu, magrupu yako ya Waislamu, sawa Burundi, sawa hapa, tuna magrupu ya mambo ya kheri. Katika hayo hayo magrupu ya kheri watu wanatongozana tena. Unakutana grupu kule Burundi la kupeleka chakula hospitali, so wote, au grupu la kusaidia wasiojiweza, pamoja wanaume na wanawake, humo humo tena wanapendana. Leo ni grupu la kheri la shari. Na kutahadharisheni na nyewe magrupu ya mnakaa wanaume na wanawake afu mnatongozana humo humo, mbona mnajiinamia? Yapo. Mwenyezi Mungu atustiri. Leo ni grupu ambalo litatumika katika kheri na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia hotuba yangu na kuombeni, na sio mimi, ni Allah amesema namna gani? Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu, na kuhusieni mshikamano, mshikamano, na kuhusieni msinafikiane, muinuane, kila mtu amjali mwenzake, muungane mkono. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratin biidhnillah, kundi la watu wachache likiwa na msimamo linashinda kundi la watu wengi. Nye mshikamane kwenye ibada zenu, mambo yenu na matatizo yenu, Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhini. Alafu na kuombeni wale ambao wanaogopa kwenda nyumbani, jamani, Mwenyezi Mungu akujalieni mwendeni nyumbani mkatembee inshallah. Mwenyezi Mungu, kati yetu kuna watu ambao wanahitaji kwenda hija, Mwenyezi Mungu saidia waende hija.
Amin.
Mwenyezi Mungu, kati yetu kuna watu wanahitaji kwenda hija, Mwenyezi Mungu asaidie waende hija. Kati yetu kuna watu wana mipango ya kwenda Ulaya, wapate visa, Mungu aende Ulaya na usaidie uchunge Uislamu wao. Kati yetu kuna watu hawajafanikisha hapa, Mwenyezi Mungu wape ufanisi. Kuna watu wanahitaji kujenga, Mwenyezi Mungu, lakini hawajapata hela ya kujenga, wasaidie waweze kujenga. Kuna wanawake Mwenyezi Mungu wanahitaji kuoa, lakini wanaume ni waongo, wape wanaume ni wa kweli ya Rabbal Alamin. Na kuna wanaume wanahitaji kuoa hawajapata wanawake wa kutulia, Mwenyezi Mungu wape wanawake wenye kutulia. E Mwenyezi Mungu, kati ya wanaume na wanawake kuna watu wamejawa na umapepe, Mwenyezi Mungu wape umakini. E Mwenyezi Mungu, tunasumbuliwa na maradhi mengi, hakuna mganga isipokuwa wewe, tuponeshe maradhi yetu. E Mwenyezi Mungu, tunasumbuliwa na presha, hakuna mganga isipokuwa wewe, Mwenyezi Mungu tuponeshe presha yetu. E Mwenyezi Mungu, kwa rehema yako na baraka yako tunakuomba wakati wa kufa kwetu turuzuku, tupe neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. E Mwenyezi Mungu, tupe siha njema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Waheshimiwa Waislamu, nimemaliza hotuba yangu, lakini nina ujumbe wangu ambao nataka kukufikishieni. Na ujumbe huu, ndugu zangu Waislamu, na kuombeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sote tuufanyie kazi. Tena usikilizeni kwa makini. Mimi niliwalaumu.